Nakumbuka ndugu zangu Waislamu, nilikuwa katika mji au kijiji cha Kamara Magambo huko Muinga. Uislamu wallahi ndiyo jibu ndugu zangu Waislamu. Lilinitokea tokeo sio la kawaida. Siku moja nimekaa nyumbani, alikuja jamaa mmoja akishindikizwa na wanawake wanne. Tokeo sio la kawaida wallahi. Ilikuwaje ndugu zangu Waislamu? Huyu jamaa huyu alikuwa ni Mkristo, si Muislamu. Akaoa wanawake wanne. Ikafikia sasa kanisani hawakufurahia hilo jambo, wakamsimamisha. Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, kama alivyotwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kullu maulud yuladu ala alfitra, kwamba kila mtoto mwenye kuzaliwa huzaliwa katika fitra, maumbile ya kumjua muumba wake Allah tabaraka wa taala, maumbile ya kutaka kumwabudu yule aliyemuumba. Isipokuwa akifika duniani ndo wazazi wanamkata korosi. Kama ni Mayahudi wanampeleka katika dini za Kiyahudi, na kama ni Manaswara wanampeleka katika dini za Kinaswara. Sasa jamaa kaziwiliwa kanisani. Siku moja akawakusanya hao wanawake wake wanne, akawaambia, jamani, sinshobora kubaho ntasenga, katika lugha yetu fasaha tamu ya Kirundi. Akawaambia waziwazi wale wanawake zake, mimi siwezi nikaishi bila kuabudu. Kanisani nimesimamishwa kwa ajili yenu nyinyi. Sasa nakuombeni, kaeni chini, mshauriane, mletee orodha ya majina matatu ambayo yo nitayavuta katika orodha ya wake zangu, nibaki na mmoja tu ili niruhusiwe kwenda kanisani. Ulikuwa ni mtihani sio wa kawaida. Mama wakenda pembeni, wanatizamana, kila mmoja anampenda huyo kijana, kila mmoja ana shauku aishi naye, kila mmoja ana hamu aendelee kuishi naye, lakini wamepewa sasa mtihani, panatakiwa watatu wawe pembeni, waende kando, abaki mmoja tu. Ilikuwaje ndugu zangu? Mama wakarudia mpaka mbele ya kijana, wakamwambia tumepata jawabu ridha maridhawa. Sikiliza hili jawabu ndugu yangu Muislamu, wallahi Uislamu ndio jibu. Naam, wakamwambia unaonaje, twende tukamuulize kiongozi wa dini ya Waislamu, wasidako sikumwabudu aliyekuumba. Jamaa akasema ndiyo. Wakasema sisi tumepata fununu ya kwamba kwa Waislamu wanaruhusiwa kuchukua mwanamke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne, na si tuko wanne. Twende tukamuulize kiongozi kule wa Waislamu wanasemaje wao. Nikaona ndugu zangu watu watano wamesimama mbele yangu, Wakristo wote. Kijana akaanza kujieleza, shekhe, mimi hawa wote nawaona hapa ni wake zangu, lakini kanisani nimesimamishwa kwa hoja ya kwamba hawanikubali tena na wanawake wengi. Sasa wake zangu wameniambia kwamba tuje hapa, ati kwamba nyinyi mnakubaliana, mnasemaje? Hawa wake zangu niwafukuze wote au nifanyeje? Nikawaambia jibu ni lepesi sana. Kwani nyinyi ni Waislamu? Wakasema hapana, sisi Waislamu. Mme wake wote si Waislamu. Nikawaambia dawa ni moja tu, mnatoa shahada kisha unabaki na wake zako, au kama hawajawa na ndoa kisawasawa, tunawafungisheni ndoa hapa. Wallahi ndugu zangu, mimi mwenyewe binafsi nilimtoza shahada yule kijana, nikawatoza shahada wale kina mama wanne, na kijana akaishi na wake zake wanne bila matatizo. Alirudi nyumbani kwa furaha iliyokuwa kubwa, na nilitoka katika kijiji hicho bado ni Waislamu waliokuwa vizuri, wamesimama kwenye mstari wa kumridhisha na kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala.